Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunaonana hapa Africa TV, na leo katika kipindi cha Je Wajua tunakuja kukujuza yale mambo ambayo pengine ulikuwa unayafahamu lakini huyafahamu kwa undani wake. Lakini pia pengine ulikuwa hauyafahamu, na Africa TV tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza. Nikukaribishe katika Je Wajua. Jina langu ni Ali Mfaume, niko hapa lakini siko peke yangu, niko na wageni wawili. Niko na Kalungu Charles pamoja na Charles Maganga, ambapo tutakwenda kuzungumza na kukujuza mtazamaji kuhusiana na deja vu. Zipo nadharia nyingi sana katika maisha yetu ambazo zinatuzunguka kila siku, lakini je, unafahamu nadharia hizo zina maana gani ama zina uhalisia gani katika maisha yetu? Je Wajua, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi unapata kufahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu, na kama ulikuwa unayafahamu basi tunazidi kukujuza kwa undani zaidi. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, naitwa Ali Mfaume, lakini siko peke yangu, niko na brother Kalungu Charles pamoja na Charles Maganga. Sisi sote kwa pamoja tuko hapa mbele yako mtazamaji kwenye runinga yako kuhakikisha wewe unapata kufahamu kuhusiana na deja vu. Neno lenyewe deja vu ni kitu gani? Najua limekuwa ni neno jipya ama neno geni katika masikio yako. Yuko hapa mwanasaikolojia Kalungu Charles ama Kalungu Psychomotive ataweza kulielezea deja vu na utapata kulifahamu, lakini tunaye pia Charles Maganga. Tutakwenda kuzungumza na kutoa ushuhuda mbalimbali kuhusiana na deja vu, mara ngapi imepata kutokea, lakini pia wewe mtazamaji utapata fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa na kuweza kutuambia, je, ulishakutokea na hali kama hiyo deja vu na vitu vingine kama hivyo. Brother Kalungu, karibu sana Africa TV.
Asante sana, nashukuru sana kuwepo hapa.
Naam, Brother Charles, karibu pia.
Yeah.
Nashukuru sana.
Nyote majina yamefanana, huyu ni Kalungu Charles na huyu ni Charles Maganga.
Eh, kabisa siku yangu leo imekuwa vizuri sana kwa sababu nimekutana na mtu ambaye tunafanana majina.
Yeah.
Hata hilo Maganga ni jina langu pia la ziada huwa nalitumia.
Mnafanana majina. La ziada. Oh wow, kwa hiyo pia tumekutana na mtu ambaye wote mmefanana majina.
Eh, kabisa.
Sawa, jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Mm.
Nianze kwako Mr. Kalungu.
Okay.
Wewe ni mwanasaikolojia.
Ndio, ndio.
Tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na neno deja vu.
Okay.
Pengine mtazamaji hivi sasa anayetutazama, deja vu kwake ni neno geni, ni neno jipya.
Mm. Mm.
Tuanze kumjuza nini maana ya neno hili deja vu kabla hatujaanza kulichambua kwa undani.
Okay. Neno deja vu ni neno la Kifaransa asili yake, likiwa na maana kwamba ni tukio ambalo mtu anakutana nalo baada ya kulifikiria. Umeona? Kuna ile hali ya kitu fulani ambacho ulikuwa unakiwaza kutokea baadaye. Sasa ndio maana yake halisi kwamba kuna kitu fulani unaweza unakifikiria alafu kaja ikatokea ukashangaa, hivi hiki kitu nishakutana nacho wapi?" Mara nyingi inakuwa ni kama ndoto fulani, tunaita ni kama daydreaming, lakini inakuwa ni partial, kwamba ni kitu ambacho kiliwahi kutokea aidha katika njozi au katika fikra zako, sasa kimetokea katika uhalisia na unabaki unakumbuka, hivi nishakutana nacho wapi hiki kitu hiki.
Kwa hiyo pengine ilishatokea kwamba ulishawahi kukiota au ulishawahi kukiwaza alafu kikatokea katika uhalisia.
Ndio deja vu yenyewe. Ehe, huwa inatokea. Ushawahi kukiwa ehe. Inaweza kuwa umeshawahi kukiwaza labda kwa vitu fulani, unajua kila kitu kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye maisha yetu, si ndio? Unaweza kuwa umekiwaza au imetokea umekiota kuna njozi, umelala usiku ukaota kwamba niko sehemu fulani au nimekutana na watu fulani, alafu ukakutana na wale watu siku fulani, siku husika. Kwa hiyo utaanza kufikiria au kukumbuka kwamba hivi nishakutana na hii hali sehemu gani. Kwa hiyo inaweza katokea kwa namna zote mbili, aidha kwa kuota au kwa kufikiri mawazo.
Sawa, mtazamaji, ni elimu hiyo ya deja vu tunakuja kukujuza hapa kwenye Je Wajua kuhusiana na deja vu. Je, ilishawahi kukaa ukaenda sehemu ukawaza kwamba mbona haya mazingira kama nayafahamu, mbona kama kitendo kama hiki kiliwahi kunitokea? Hiyo ndio maana halisi ya neno deja vu ambalo tunakwenda kulizungumza hapa. Wapo watu wengi sana wanatokewa na hali kama hiyo. Mtu anaenda sehemu alafu anafika anasema hii sehemu mbona kama naifahamu, hiki kitu kama tayari kilishawahi kunitokea.
Yeah.
Sasa mwanasaikolojia amepata kukuelezea hapa, pengine hicho kitu uliwahi kukifikiria ama kiliwahi kukutokea katika ndoto, na unapokutana nao katika uhalisia unaanza kuwaza ama kupata mawazo kuhusiana na kile kitu kama ulishawahi kukiona.
Sawa.
Hiyo ndio deja vu kwa maana halisi kabisa, ama maana ambayo ni rahisi kwa mtazamaji aweze kuielewa. Kwako tena Mr. Kalungu, kabla tujaenda kwa Charles, hali hii inasababishwa na nini?
Okay. Kisaikolojia deja vu huwa inasababishwa na namna tofauti, sababu tofauti tofauti. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni stress.
Sababu ya pili inaweza ikawa ni fatigue. Fatigue au burnout. Kwa mfano mtu anakuwa kazini amefanya shughuli nyingi kachoka, kwa hiyo unakuta ile hali ya akili kuchoka inajaribu kutengeneza picha fulani ambayo pengine kwa hapo hutaelewa maana yake mpaka utakapokutana na hiyo hali halisi katika namna halisia. Ndio mtu anakaa anafikiria nimeshakutana na kitu wapi? Umeona? Lakini pia hiyo deja vu pia inaweza kusababishwa na njozi sasa.
Okay.
Kwamba kuna muda pia unaweza kuwa umelala usiku ukawa unaota tukio fulani, alafu ile tukio ukalikuta mazingira yale yale, alafu kwa unajiuliza hivi nishakutana na kitu wapi? Mara nyingi hii deja vu inasababishwa na uchovu vile vile, kwamba unakuta mtu labda amechoka, kafanya shughuli nyingi kachoka, sasa amekaa anahitaji kutulia. Na hii chanzo chake ni kwamba unajua kuna ubongo wetu kuna sehemu inaitwa hippocampus. Hii huwa inahifadhi taarifa, kumbukumbu zetu za muda mfupi na kumbukumbu za muda mrefu.
Za muda mrefu.
Sasa hii hippocampus huwa inakusanya taarifa kwa kuzichuja. Umeona? Sasa kuna taarifa nyingi sana ambazo huwa hazifanyiwi kazi kwenye ubongo. Tunaita unattended messages ambazo huwa zinaelea juu juu au zinakuwepo tu. Sasa inapotokea mtu anapokumbwa na ile hali ya uchovu, kachoka, sasa anashindwa kuendelea kufanya kazi, maanake ubongo unakuwa hauhitaji tena. Ndio maana kuna muda pia unahitaji ufanye kazi kwa muda fulani, labda kisaikolojia dakika 45 maximum, alafu upumzike. Au kama unataka ufanye kazi vizuri zaidi, fanya kwa dakika 25, alafu pumzika dakika 5. Fanya dakika 25, pumzika dakika 5. Maanake ndivyo ambavyo ubongo wako unapata nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo chanzo cha hii deja vu kwanza ni uchovu uliopitiliza, fatigue, lakini pia pili ni njozi, na tatu pia ni msongo wa mawazo, kwamba unakuwa unawaza sana, you are stressed out.
Yeah. Njozi pamoja na mawazo, stress. Sawa, tumepata kuziona sababu ama visababishi vya deja vu. Tutarudi kwake mwanasaikolojia Kalungu kuweza kutuelezea vizuri, kwa sababu kuna maswali mengi sana hapa kuhusiana na hizi sababu. Kwako Charles Maganga, ulishawahi kutokewa na hali kama hii?
Naam.
Umeenda sehemu kwa mara ya kwanza pengine, lakini ukifika katika ile sehemu ukawaza kwamba mazingira yale pengine ulishawahi kuyaona ama yalishawahi kutokea kabla.
Yes, ishawahi kunitokea.
Na ilipokutokea mara ya kwanza uliwaza kile kitu ni kitu gani, ama ulijua ni nini moja kwa moja?
Nilishangaa kwanza, nikawa nimejiona kama mtabiri fulani hivi kwa sababu nishai kutabiri hichi kikatokea, na ilikuwa ni sehemu nimeenda, ilikuwa ndo the first time nimeingia Arusha.
Kwamba nilishawahi kutabiri hiki kitu kitokee.
Kwa hiyo nilipofika pale, ilikuwa ni sehemu wanatengeneza tengeneza nyama kidogo. Nilipofika pale nikaona mbona hapa kama nishawahi kuja?
Yeah.
Yaani ilikuwa ni kama kitu kipya, lakini nahisi kama nishawahi kuki-experience. Kwa hiyo of course nilishangaa, yani nikaona kama nimetabiri kitu hivi.
Nimeshakuwa mtabiri tayari.
Kumbe ni akili tu.
Sawa, wote hapa naamini tutasaidiana. Tushawahi kuangalia kuna movie inaitwa Final Destination.
Yeah.
Miongoni mwa movie maarufu sana, watu wengi wamepata kuziangalia Final Destination.
Kabisa.
Final Destination, yule jamaa alikuwa anawaza kitu ambacho ni kama deja vu, alikuwa anawaza kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye.
Kitakuja kutokea baadaye.
Umesema pia katika sababu ama miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha deja vu ni njozi. Vitu hivi vinafanana, ufanano wa kile kwamba nimelala nikakiota kile kitu kikatokea, ama tu ukafikiria kwamba kile kitu kitatokea.
Sasa kuna njozi za aina mbili. Kuna daydreaming na ile real sleep, kwamba unalala sasa. Unajua kuna ile kulala na kuna ile kutengeneza taswira au mitazamo katika fikra ya picha hata ukiwa macho.
Okay.
Hii ni daydreaming, kwamba mtu anakuwepo katika eneo fulani alafu akili yake haipo, kwamba anakuwepo mwili tu, lakini kuna ile kwamba sasa unapumzika, unatuliza akili. Sasa hapo namna tofauti ya namna ambavyo unaweza kaona deja vu inaweza katokea, lakini zote hizi zinaweza zikachochea deja vu itokee, kwa sababu ni fikra zinafanya kazi.
Fikra zinafanya kazi.
Kwa hata ukilala pia, unajua ubongo wetu hususan subconscious mind huwa inafanya kazi pale ambapo tunapolala.
Yeah.
Inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa sababu tunapumua kwa usahihi. Yaani kwa kipindi hiki cha mchana, asubuhi mpaka jioni, tunakuwa tupo katika purukushani nyingi sana. Sasa ule mwili wetu unakuwa hupati mapigo halisi, yanaitwa circadian rhythm, kwamba hatupumui kwa usahihi namna sahihi. Kwa hiyo tukilala, ile breathing au inhalation, kuvuta hewa na upumuaji kunafanyika kwa namna ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unakuta kwamba akili inatulia na inaruhusu sasa uwezo ambao huwa hautumiki mchana uanze kufanya kazi. Na kitu pekee ambacho watazamaji wanapaswa kufahamu ni kwamba ubongo huwa haupumziki. Kwa hiyo unafanya kazi muda wote.
Sawa, shukrani sana Kalungu. Mtazamaji wa Africa TV, tuko hapa tunakufahamisha kuhusiana na deja vu. Tumekwambia ni hali ile ambayo inamkuta mtu anaenda sehemu, kile kitu ambacho anakiona kwa wakati ule anahisi kama tayari kilishawahi kutokea ama alishawahi kukiona kabla ama alishawahi kukifanya kabla. Hiyo ndiyo deja vu. Baadaye baadaye utapata nafasi pia kuweza kushiriki nasi Ukiweza kushare pia kama ilishawahi kutokea hali kama hiyo, lakini pia na kuweza kuuliza baadhi ya maswali. Lakini pia ukiachilia mbali ambao wanatupata kwenye runinga hivi sasa, tunapatikana pia mubashara katika akaunti yetu ya Facebook. Unaweza kutufuatilia pia huko katika matangazo haya mubashara ya moja kwa moja kabisa. Kwako Charles Maganga, kuhusiana na hii deja vu, ilishaikaa ikatokea kwamba ukawaza kimetokea kile kitu, lakini ukafikiria kwamba hiki kitu pengine kweli niliwahi kukiota?
Naam.
Kwa sababu tumeona kwamba deja vu mara nyingi mtu anajiuliza swali kuhusiana na kile kitu, lakini hana uhakika aliwahi kukiona lini, hana uhakika kilitokea wapi. Je, kwako baada ya kile kitu kutokea ulipata uhakika kwamba hiki kitu nilishawahi kukiona mahala fulani ama nilishawahi kukiexperience wapi?
Kiukweli kwa ilivyonitokea siku zile sikuwa na uhakika. Yaani huo uhakika haukuwepo kwa sababu yani akili ilikuwa kama imegawanyika sehemu mbili. Moja inasema kwamba hii hapa hichi kitu hii sehemu hujawahi kufika, lakini nyingine inaniambia bwana, mbona kama ushawahi ku experience. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yani hiyo swala likutokea.
Kuna kitu kinaitwa meditation.
Meditation, sawa sawa.
Mtu unakaa anafikiria. Kalungu hapa ameelezea kuhusiana na ile kusema mtu anafikiria kwa kina, hasa kuhusisha subconscious mind.
Yes.
Na kuhusisha subconscious mind maana yake unafanya meditation. Ulishawahi kufanya meditation?
Meditation. Meditation, yes, lakini nadhani ilikuwa mara moja.
Mara moja.
Yeah, nilikaa sehemu tu unajua nikakaa in a relaxed manner, nikaanza kufanya meditation. Lakini sasa sikujua kama nimefanya kwa usahihi kwa sababu unajua yeah, labda yani sikuongea labda na mtu ambaye anaijua meditation, lakini meditation nishakufanya.
Unaweza kufanya Mwanasaikolojia pia atakuja kutuelezea hilo kuhusiana na meditation.
Yes.
Swali la mwisho kwa Charles.
Naam.
Ilishawahi kutokea sasa kwamba umekaa sehemu kama ambavyo ulisema unajihisi kwamba ni mtabiri, ulikaa ukakiwaza kitu alafu baada ya pale kikaenda kutokea exactly kama ambavyo ulikiwaza?
Hiyo ishai kutokea.
Ishawahi kutokea?
Ishai kutokea.
Basi sawa, naamini kweli huenda ukawa ni mtabiri. Turudi kwako mwanasaikolojia Kalungu.
Naam.
Umezungumzia miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha deja vu ni miongoni mwa njozi, pia ni miongoni mwa sababu.
Ndio.
Mtu anaweza akakaa akaota, lakini mwisho wa siku kile kitu kikatokea kweli.
Ndio.
Katika imani mbalimbali, hasa katika imani yetu ya Kiislamu, sisi tunaamini kwamba miongoni mwa njia ambazo Mtume alikuwa analetewa ujumbe ni njia ya wahai ama njozi, anaweza akalala akaletewa ile.
Ndio.
Kwa mtu wa kawaida ambavyo umekutana na ile kitu, umelala umeota, alafu kikatokea kweli, maana yake pia wewe unakuwa kama tunakuweka katika kundi lile kama umepokea wahai.
Aha, ipo hivi. Kwanza sio kila mmoja anaweza kukumbuka njozi, inabidi ufahamu hiki kitu. 80% ya watu wakumbuki njozi na asilimia 80 pia inategemea na mazingira ambayo uko exposed au mazingira uliopo. Kuna watu ambao wanaota ndoto black and white, hawaoti rangi aina yoyote. Ni kutegemea na mazingira ambayo upo. Umeona? Yaani hata ikitokea mtu pengine kashtuka baada ya dakika kama 10 12. Kama yani kama asipojaribu kutafakari kile kitu, anaweza asikikumbuke kabisa kabisa, na akaota ndoto nyingine akapoteza kabisa nanili.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa ambao wanasema wanaota, maana yake sasa hapa wanaweza kawa na sio kwamba lazima kila mtu awe na prophesy au ile uwezo wa kupokea kutabiri au anapokea ujumbe fulani, ila ndoto yoyote huwa ina maana.
Ndoto huwa ina maana.
Sasa labda pengine kuna hii deja vu, kuna aina za ndoto nyingi sana ambazo zipo hapa. Sasa hii ni deep psychology.
Tutakuja huko mwana saikolojia. Kwa nini hatukumbuki ndoto?
Hatukumbuki ndoto kwa sababu ya uwezo wetu tu wa nini wanasema umakini. Ni kukosa umakini. Kwa sababu mtu mwingine huwa anaota ndoto pasipo kujiandaa. Unaweza ukaota ndoto kwa kufanya maandalizi kwamba leo nataka niote ndoto.
Hayo maandalizi ni yapi ya kuweza kufanya ndoto uweze kuiota?
Okay. Sawa. Kabla mtu hajalala huwa kuna kitu kinaitwa trancing. Trancing hii ni hatua ambayo mtu anakuwa anautafuta usingizi. Sasa kuna kutafuta usingizi, kisaikolojia nasema kuna mawimbi kama matatu ambayo mtu lazima apitie. Kuna alpha wave, kuna theta wave, kuna beta wave, alafu kuna non rapid eye movement. Umeona? Ambapo macho yanaanza kufanyaje? Kucheza cheza, una blink kwamba unataka ulale sasa.
Cheza cheza.
Sasa hapo unapoingia kuna hiyo hatua, kuna hatua ya tano ambayo nasema ndio trancing, kwamba unataka ulale sasa.
Usisinzie sasa.
Ile hatua ya kulala ndio hatua ambayo mtu kabla ya kulala anaweza akaamua aote nini. Ndio maana kuna watu wanaweza kuota kitu kinaitwa episodic dreams, kwamba naweza nikaota ndoto nikaunganisha, inawezekana kabisa.
Kinakuwa kinaendelea. Mtazamaji, je, ulikuwa unafahamu kuhusiana na deja vu? Africa TV tuko hapa katika Je Wajua kuhakikisha tunakufahamisha wewe kuhusiana na deja vu. Ni masuala ya kisaikolojia haya ambayo huwa yanawatokea watu, mambo ya kawaida kabisa, lakini watu huwa wanachukulia tofauti.
Niliwahi kuuliza swali siku moja katika mitandao ya kijamii kuhusiana na deja vu kwamba kwa nini inatokea ile hali unaenda sehemu afu unakiona kitu kama tayari kimesha kutokea. Nilipata majibu mengi sana. Leo ninaye mwanasaikolojia hapa, mimi pia nitatumia kama faida kuweza kumuuliza. Kuna mtu aliniambia ukiona hiyo imetokea ujue ni kiwango cha ujinius ulionao.
Na nitaka pia nisisitize kwamba ishara hiyo ya kuweza kunanilii, kutabiri au kupremonitor kitu, manake ni uwezo mkubwa au ishara nzuri ya afya yako ya akili.
Kwa hiyo uko vizuri pia kwa upande wa akili.
Uko vizuri pia. Ndio maana nikasema kwamba kumbukumbu ya kukumbuka matukio au vitu vilivyotokea sio kila mmoja anaweza kuwa nayo. Kwa maana kama unaweza kukumbuka au kurecall kitu kwamba hiki nishakuona wapi, maana tayari wewe una uwezo mkubwa au una afya njema ya akili.
Basi mimi naomba nikupongeze Charles kwa sababu umeonekana pia una hiyo haiba ya kukumbuka hivyo vitu, kwa sababu pia inaonekana kwamba afya yako ya akili iko vizuri. Mtazamaji pia utatuambia kama ilishawahi kukutokea, na kama kweli imewahi kutokea basi hapo ulipofahamu kwamba afya yako ya akili iko vizuri kama ambavyo mwanasaikolojia amepata kutuelezea hapa. Ametuambia kwa nini hali kama hii inatokea na Charles ameweza kuthibitisha pia kwamba iliwahi kumtokea. Mimi pia binafsi iliwahi kunitokea na kuuliza baadhi ya maswali baadhi ya watu na watu wakahusianisha na ujinius na vitu vingine kama hivyo, lakini imeonekana ni kweli. Ukiona hali kama hii inakutokea basi afya yako ya akili inakuwa iko vizuri. Lakini pia kufikiria sana ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha deja vu. Sasa hapa katika kufikiria sana, kuna mtu anafikiria sana lakini anafikiria kitu kingine, lakini kitu ambacho anachokuja kukiona ni kitu kingine. Hii imekaaje?
Sasa hapo inategemea pia na kiwango cha umakini. Unajua katika fikra zetu ubongo unapokea taarifa hasi 77%.
77% taarifa hasi.
77 hasi hizo, alafu taarifa chanya 23%. Na kwa kawaida kwenye ubongo wako kuna kamusi. Hii kamusi ina uwezo wa kukusanya maneno zaidi ya 35. Umeona? Yakizidi hapo maana yake inabidi sasa ufute maneno mengine ambayo hayana maana, uruhusu maneno mapya yaingie. Sasa sio hivyo tu, ubongo wetu pia una namna ambavyo unafanya shughuli zake. Sasa kwa huyu mtu ambaye unamzungumzia wewe kwamba anakuwa na mawazo mengi ndani ya ubongo wake, itategemea pia yeye ni mawazo gani ambayo yana nguvu kubwa, kwa sababu kila mtu ana vipaumbele vyake. Anaweza akawa anafikiria kitu fulani, lakini akaswitch au akahama katika eneo husika ambao anafikiria na kuanza kufikiria kitu kingine tofauti na kile ambacho alikitazamia mwanzo. Kwa kuna watu wengine wanakuwa wana shida tunaita ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, kwamba hayupo normal akatulia sehemu moja akaseto, lazima atahamahama. Kwa hiyo mtu manake hata kuna mawazo yake au fikira zake, mitazamo yake lazima inakuwa haijatulia tulia. Kwa hiyo hawezi akafocus sehemu moja.
Katika kufikiria hapo, ukisema uweke umakini sasa, maana yake tunakuja kule kwenye meditation. Meditation, kuna watu ambao huwa wanakaa anafanya meditation kuhusiana na jambo fulani, labda anataka kufanya maamuzi. Tuseme mimi nataka kufanya maamuzi kwamba kesho nitafanya nini. Kwa hiyo ili nijue ni kesho nitafanya nini, nafanya meditation. Wengi kuhusiana na meditation wanaamini kwamba ukifanya meditation unapata majibu ya swali ambalo unalokuwa nalo. Majibu yale yanatoka wapi na je, yanakuwa yana uhalali ama uhalisia wa ukweli asilimia ngapi?
Meditation kwanza niseme ni njia moja wapo ya kuweza kuifanya akili iweze kufanya kazi kwa ufanisi, kwa hali ya utulivu. Hata mara ya mwisho mimi nimefanya jana beach.
Wow.
Kwa meditation kwanza inakusaidia wewe kuweza kuboost brain waves kama nilivyosema, mawimbi ya ubongo kuweza kufanya kazi vizuri. Na sio tu meditation, kuna baadhi pia ya ala za muziki ambazo hazina maneno, nasema instrumental, ukizisikiliza zinaweza zikaufanya ubongo wako ufanye kazi vizuri zaidi ya hivyo ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya utulivu ndivyo ambavyo ufahamu wako wa subconscious ambao huwa unahitaji muda wa kutulia zaidi huwa unafanya kazi. Wenyewe huwa haupo organized. Sasa wewe ukiorganize subconscious mind, maana yake utakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya maamuzi sahihi au ya kuwa na hekima zaidi ya watu wengine. Japokuwa watu wengi sasa huwa wanatumia 10% ya ubongo wao, ila inawezekana ukafanya vile. Kikubwa ambacho kinawashinda watu wengi ni nidhamu.
Nidhamu. Okay. Sawa, Chazi nataka kuuliza swali.
Yes, kuhusiana na meditation hapo.
Okay.
Ya nilikuwa ni kitu ambacho nafanya, lakini kuna kitu kimoja ambacho nishai kusikia kwamba kwa mfano kwa watu ambao wanaishi pwani, umeongelea kuhusiana na beach. Unakuta mtu anaenda pale kule kuna mawimbi, kwa hiyo unakuta anapiga kelele ili kuondoa zile stress. Au unakuta mwingine njia yake ya kutoa stress labda ni kutembea, anatembea umbali mrefu sana. Hiyo tunaweka kwenye kundi la meditation au wenyewe inakuwa sio meditation?
Hiyo ni management skills tu za matatizo ambayo watu wanakutana nayo. Meditation inahitaji utulivu, calming.
Lazima upate sehemu ambayo imetulia. Inaweza kuwa ni sehemu ambayo pengine wakati mwingine ina low light, kwamba ina mwanga mdogo. Yaani lengo ni kutafuta uhalisia wako mwenyewe binafsi, kwa sababu tunakuwa tunazunguka zunguka kwenye maeneo tofauti tofauti kila siku. Kwa kuna picha ambazo zipo kwenye ubongo wetu ambazo zimeshatengeneza mitazamo fulani.
Sawa.
Sasa hii mitazamo ili uweze kuiondoa, lazima upate eneo tofauti pure ambalo haujawahi kufika. Ndio maana mimi meditation yenyewe sikufanyia eneo ambalo naishi. Huwa nasafiri naondoka naenda sehemu fulani. Na wakati mwingine pia wanapanga safari zangu mwenyewe kwamba sasa naenda Tanga.
Sawa sawa.
Sijawahi kufika Tanga, sina ndugu Tanga, naenda tu Tanga nitulie.
Napata utulivu.
Nipate utulivu tu.
Sawa, mtazamaji, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakufahamisha yale ambayo ulikuwa unafahamu. Tunakuja kukujuza kuhusiana na deja vu na undani wake kwa uhalisia. Nini maana deja vu umepata kufahamu, lakini bado tuko na wewe utapata kufahamu mengi sana. Tunakwenda mapumziko mafupi na tukirejea itakuwa ni fursa adhimu sana ambayo pia utaipata kuweza kushiriki nasi hapa kwa kutupigia simu mubashara kabisa na kutoa ushuhuda wako kuhusiana na deja vu, lakini kumuuliza swali mwanasaikolojia aliyoko hapa. Hivi sasa tukapate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ambapo unatutazama, karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha hashtag, kipindi ambacho kinakukusanyia yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nafahamu sio wote tunao uwezo wa kuweza kumiliki simu janja, ndio maana basi nikakukusanyia yale ambayo yameweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kukuletea katika runinga yako. Anaitwa Ali Mfaume, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu
Abdul Kaubinegi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usikose kuungana nasi kila siku za Jumanne saa 11 jioni hadi 12 kamili za jioni hapa hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ambapo unatutazama, karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha hashtag, kipindi ambacho kinakukusanyia yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nafahamu sio wote tunao uwezo wa kuweza kumiliki simu janja, ndio maana basi nikakukusanyia yale ambayo yameweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kukuletea katika runinga yako. Anaitwa Ali Mfaume, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu
Abdul Kaubinegi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usikose kuungana nasi kila siku za Jumanne saa 11 jioni hadi 12 kamili za jioni hapa hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya.
Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Africa TV tumerejea tena katika Je Wajua. Kumradhi kidogo kwa kuchelewa kurejea, ni matatizo kidogo ya kiufundi, ili kuhakikisha unaweza kutupata kwa uzuri kabisa na mubashara kama hivi. Kuna mambo kidogo ya ufundi yalikuwa yanawekwa sawa. Tumerejea tena katika ngo ya pili katika kumalizia kuhusiana na deja vu ama kuichambua kuhusiana na deja vu. Tunajua wengi sana vitu kama hivi huwa hawavizungumzi mahala pengine popote. Ndio maana basi leo Africa TV tukaona sio mbaya tumjuze mtazamaji kuhusiana na deja vu katika kipindi cha Je Wajua. Tupata kuzungumza hapa na mwanasaikolojia, lakini pia tuko na brother Charles Maganga tukiendelea kuchagiza na kumjuza mtazamaji kuhusiana na deja vu. Wasaa huu ni wasaa mzuri sana. Sisi tukiwa tukiendelea kuzungumza hapa, wewe pia mtazamaji unapata fursa ya kuwa miongoni mwetu kwa kuweza kushiriki kutupigia simu mubashara kabisa. Nambari za simu utaziona kwenye runinga yako, utapata kushiriki nasi kwa kupiga simu, kuuliza swali ama kuchangia kwa mchango wote ambao unakuwa nao. Nambari za simu utapata kuziona kwenye screen yako muda si punde. Sisi tunaendelea hapa kuzungumza na mwanasaikolojia Kalungu Charles, lakini pia na brother Charles Maganga hapa tukiendelea kuzungumza kuhusiana na deja vu. Brother Kalungu, tumeizungumzia vizuri sana deja vu na tukapata kuangalia sababu zake na vitu vingine kama hivyo, na tukaona kwamba umakini ni miongoni mwa vitu vizuri sana ambavyo vinahitajika ili hali kama hiyo itokee.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Lakini je, hii deja vu kihali ya kawaida haina madhara ama haiwezi kumletea mtu madhara kwamba akatokea sasa amewaza kile kitu kwamba kinakuja kutokea ghafla?
Ndio, ndio.
Kuna wale wengine wanapatwa na hofu kwamba nimeona kitu kama hiki.
Okay.
Kuna mtu anaweza akalala akaota amekufa. Umesema miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha deja vu ni njozi. Kalala akaota amekufa, afu kaikumbuka hiyo ndoto.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndoto kama hiyo inakuwaje lakini na katika madhara ya mtu?
Labda mwanzo tulizungumzia upande wa kwanza. Sana ngoja nizungumzie upande wa pili wa hii deja vu. Upande wa pili wa deja vu, kwanza kabisa kulingana na tafiti mbalimbali za kisaikolojia zinasema kwamba hili ni tatizo vile vile linalosababishwa na hitilafu katika mfumo wa ubongo. Unajua kuna ubongo wako kuna sehemu inaitwa cortex ambayo ni kama gamba la mti inayoulinda ule ubongo. Sasa kuna zile cortex kuna sehemu kama nne zimegawanyika. Sasa hii deja vu inasababishwa na hitilafu katika temporal lobe au sehemu upande wa ubongo unaosababisha wewe kuweza kuwa na unasema umakini au uhalisia halisi wa kile ambacho unachokiona. Alafu pia kuhifadhi kumbukumbu za muda mrefu. Sasa kunapotokea na hitilafu katika mfumo wa ubongo inapelekea mtu kutokuwa na mtazamo sawa sawa, yani namna ambavyo watu wanavyodhania, wanavyotegemea. Unajua kuna tabia fulani unaweza kuwa nazo afu watu wakasema mbona huyu kama hayupo sawa hivi.
Haiko sawa.
Kulingana na vile ambavyo watu wanavyoona. Umeona? Kumbe na yeye anaona vile vile yuko sawa ila watu hawamuelewi. Sasa ikitokea hitilafu katika mfumo wa ubongo pia mtu anaweza kawa na hizo au hiyo namna. Lakini pia kuna kitu kinaitwa epilepsy. Epilepsy ni ile hali ya kupata damage pia katika ubongo, hasa katika upande wa fikra. Kwamba kuna muda pia unaweza ukawa unapoteza ule uhalisia wako, unahama katika hali halisi, kwamba unaanza kutengeneza vijitabia fulani hivi. Vile vijitabia vinaweza kukutengenezea fikra na taswira au mitazamo fulani ambayo binafsi kwa upande wako wewe kama wewe unaweza kuwa unaiona wewe mwenyewe. Kwa mfano, kuna wakati mwingine pia unaweza kufika sehemu ukasema, naona kitu fulani nilikiona sehemu fulani, watu hawaelewi. Sasa unaweza kusema labda pengine wewe unatengeneza schizophrenia au hali fulani ya uchizi, kwamba unaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, kwamba hiki nilikiona sehemu fulani, umekiona wapi?
Wengine hawavioni.
Sisi hatujaona. Umeona? Kwa hiyo pia ni nadharia ya pili au upande wa pili ya deja vu watu wanavyochukulia.
Shuhuda wetu hapa ambaye tuko naye ni Charles Maganga. Charles, unaweza kututhibitishia hivyo. Ishawahi kukutokea hiyo?
Kwamba
Yaani unaona kitu ambacho wengine hawakioni, unakiona wewe. Na labda ukishakiona kile kitu unasema hiki mimi nishakiona mahali fulani, lakini watu wengine hawaoni kama ambavyo wewe unakiona.
walinishangaa sana.
Na ili kuna maana ilishawahi kutokea na wakashangaa sana.
Ilishawahi kunitokea na walishangaa sana.
Unaweza ukashare ilikuwa ni nini?
Yeah, ilikuwa nimempeleka shule mtoto. Sasa nilivyoenda, yani yule mtu ambaye nilikuwa nataka nimpe mtoto ndo ampeleke darasani, alikuwa ameshika, sijui nisemeje, alikuwa ameshika kama simu hivi. Baada ya kushika simu mimi nikawa narudi. Sasa baada kuna kitu nilikuwa nimesahau nikarudi. Nikamwambia mbona yule alikuwa kuna kitu na mwenyewe alikuwa ameshika. Mbona yule ameshika kitu fulani na tulikuwa wote pale. Akasema hamna. Yaani kwa hiyo unakuta ilikuwa hivyo. Kosa ndo akaanza kunishangaa. Akasema ah, huyu jamaa vipi? Lakini inakuwa kwenye situation ya aina hiyo.
Kabla hujapata elimu ama ufahamu kuhusiana na deja vu, ulipokuwa ukitokea na hali kama hiyo ulikuwa unahisi ni kitu gani hasa?
Well, kwa mazingira yetu ya Kiafrika na namna ambavyo si unajua eh?
Yeah.
Ah, nilikuwa nadhania labda kuna mtu kidogo huko ananichezea na ndo hivyo, yani hata watu wengi naona ili swala kama hivi mnatoa elimu at least watu ndo wanafahamu, lakini nadhani watu wengi wanaonaga kwamba kuna imani za kishirikina zinahusishwa au labda mtu anachezewa, kumbe tu ni namna ambavyo brain inafanya kazi. Na nadhani mnafanya kitu kizuri sana kuweza kuelimisha, kwa sababu watu wanahitaji elimu. Yani mara nyingi tunafikiaga uchawi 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 uchawi.
Oh, yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah, mtazamaji, ndivyo hivyo tunatoa elimu lakini pia tunajuzana kuhusiana na deja vu, na huu ni wasaa mzuri sana ambao unakuruhusu wewe pia kuweza kutupigia simu mubashara kabisa. Nambari za simu kwenye runinga yako zinapata kupita, unaziona hapo, tupigie simu mubashara kabisa. Nambari za simu ni hizo kwa faida na kutajia ni 0746456413. Tupigie mubashara kabisa, utapata kusikika hapa hapa ndani ya Africa TV, unakuwa miongoni mwetu. Daktari Kalungu yuko hapa, Kalungu Psychomotive brother huyu yuko deep sana kwenye saikolojia, amepata kutupitisha sehemu nyeti sana kuhusiana na issue hii ya deja vu. Bado tunaendelea. Kuna kitu ulikuwa ukizungumza mwanzo kabisa nikakinoti vizuri.
Okay.
Kuna zile unintended message unapokuwa umekaa ukazungumza, pia mtu anaweza akaota episode, anaweza akatengeneza episode. Huu utaalamu wa kutengeneza episode katika ndoto unakuwaje kuwaje huu?
Kwa sisi wanasaikolojia tunalifahamu hilo, na ndio maana tunajaribu kutoa elimu kwa namna moja au nyingine ili watu wasije wakachukulia haya mambo kwa namna tofauti, mambo ya kawaida, umeona?
Tofauti. Okay.
Na hata pia katika swala zima la njozi, kwa mfano kuna njozi zinaitwa lucid dreaming. Yaani naweza nikaota alafu nikawa nafahamu kwamba naota.
Umelala ukaota afu ukafahamu kwamba unaota.
Alafu najua kabisa kwamba hii naota, kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi yoyote. Au sasa naamka.
Hiyo pia unaipanga, unaitengeneza.
Hii huwa inatokea kwamba upo ndani ya njozi unaota au ndani ya ndoto unaota, alafu ndani ya ndoto unajua kabisa kwamba hii ni ndoto, sio kweli. Unajua kuna ndoto zingine ambazo zinakuja kama kweli hivi. Hapo unahisi hivi inakuwaje? Lakini zile ambazo unakuwa unafikiria kwamba yaani unakuwa na kumbukumbu zako, yaani unakuwa conscious.
Conscious. Kwa kile ulichokiota. Mfano wa ndoto ambazo ukiziota afu nahisi hii nilikuwa naota, mfano kama zile unaota umezungukwa na mafedha hivi au unapanda ndege.
Kwamba hiki.
Unajua kabisa hii sio kweli.
Hii sio kweli. Na wakati mwingine pia inaweza katokea labda umekimbizwa.
Yeah.
Unajua kuna zile ndoto ambazo zinatokea labda unakimbizwa sana na watu, umeona? Lakini mwisho wa siku ukasema, hebu ngoja nimekimbia sana nimechoka, hebu ngoja tu nisimame tu wanipige, waniue, alafu niamke. Kwa sababu sio kweli.
Sio kweli.
Au unajirusha kwenye shimo.
Yeah.
Hizo ni ndoto pia. Kisaikolojia kuna ndoto nyingi sana na kila ndoto ina maana yake. Na ndio maana nakwambia kwamba swala zima la njozi ni very deep. Kwa sababu kuna ndoto nyingine ambazo pengine labda ngoja nizungumzie kwa juu.
Yeah.
Kuna telepathic dreams, sawa? Kuna somnambulism.
Mambo haya.
Nitazifafanua kidogo kidogo. Alafu pia kuna clairvoyance. Umeona? Alafu kuna prophesying ambayo ndio hiyo deja vu.
Deja vu.
Umeona? Sasa kwenye telepathic dreams kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuota ndoto ukazungumza na mtu ambaye alikwisha ondoka duniani. Mkaonana kabisa yeye mkazungumza. Ile pia huwa ina maana kisaikolojia, psychologically. Sasa hii maana yake ni deep psychology. Maana yake sio partial psychology. Hii ni ndani. Umeona? Alafu kuna clairvoyance kwamba naweza nikamuota mtu ambaye yuko mbali kabisa na eneo langu. Alafu nikazungumza naye na baada ya muda akanipigia simu tukazungumza. Inafanana kama deja vu lakini sio deja vu. Maana hapa tunazungumzia mawasiliano. Kwamba unaweza kuwasiliana na watu ambao wako mbali kupitia njozi. Au unaweza kumuota mtu ghafla, pengine umepotezana miaka 5 akaja tu. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo mtu anaweza akamuota au akaota kama hivyo sasa inavyotokea. Kwa mfano sasa hivi unaota afu unajua kabisa kwamba niko ndotoni naota.
Niko ndotoni hapa. Kuna imani ambayo watu wengi huwa wanayo kwamba sisi wanadamu hizi roho waliishi nazo watu wengine. Sawa, walivyokufa wale watu zile roho zikatolewa zikawekwa kwetu. Ndio maana mazingira ambayo ile ndo deja vu sasa kwamba Leo mtu akikutana na kitu fulani hivi anakiona kama alishawahi kukiona sehemu, ni kwa sababu ile roho iliwahi kuishi. Kuna watu wana imani za namna hiyo. Hii kisaikolojia imekaaje?
Sasa imani ya namna hiyo kwanza niweke wazi, inajulikana kama karma.
Yeah.
Sasa kuna kitu kinaitwa incarnation, kwamba mimi nikiondoka katika uso wa dunia, mwili unaoza, alafu roho yangu inaenda kupewa mtu mwingine.
Mtu mwingine. Ndio maana akiona kile kitu anakuwa aware nacho.
Sasa kwamba pengine labda hiki kilisha kutokea miaka fulani, labda watu fulani waliishi. Yaani roho ya mtu mpya, yaani ni mwili mpya wa mtu, ila roho ni ile ile. Umeona? Sasa hizi ni imani ambazo wanakuwa nazo watu kulingana na mitazamo yao na mazingira waliokuwa nayo, kwa sababu kila mmoja ana misingi yake ya kiimani. Umeona? Kwa hiyo inaitwa incarnation, kwamba unaamini kwamba mtu akiondoka kuna roho nyingine, roho yako inaenda kuwekwa kwa mtu mwingine, anazaliwa nayo na anaishi kabisa. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kukumbuka matukio fulani kwamba hii sehemu nishakutana nayo, hapa nishai kupita, inaweza kusababishwa pia na hiyo hali ambayo unaizungumzia ya kuweza kunania.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, zote hizo ni miongoni mwa nadharia tu kuhusiana na deja vu, lakini mwanasaikolojia amepata kuelezea hapa. Hiyo sio swala ya kwamba eti roho ilitoka kwa mtu afikaishi kwa mtu mwingine, hapana. Lakini deja vu ni ile hali ambayo inakutokea ni aidha kama kitu umekifikiria kwa muda mrefu sana na inatokea sasa kwamba ukienda katika mazingira fulani unahisi kama kile kitu tayari kimeshawahi kutokea, ama msongo wa mawazo ndo kama hivyo tunasema kufikiria sana, lakini pia njozi, wakati mwingine unaota kitu lakini baada ya muda unakuja kukutana na kile kitu ambacho ulichokiota. Na miongoni mwa watu kama hawa ambao wanatokewa na vitu kama hivi, afya yao ya akili pia iko vizuri. Ndugu yangu Charles pia ni miongoni mwa watu hawa. Hata mimi nadhani naelekea huko kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa naviota afu vinatokea. Nadhani hata hili la leo pia nilishawahi kuliota. Charles, unakubaliana na mimi kuhusiana na hilo?
Hilo itabidi tulipime kwanza, tutalipima.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo katika Je Wajua tunaendelea kukujuza kuhusiana na deja vu. Ni moja ya kitu kizuri sana na ambacho ukikisoma, na mimi ni mwanasaikolojia hapa amekuwa ni mtu wa faida sana kwetu sote, mimi mtangazaji wako, lakini pia mtazamaji ambaye unanitazama kwenye runinga hivi sasa. Ameweza kutufafanulia kuhusiana na deja vu. Sio imani za kishirikina kama ambavyo wengine walikuwa wanadhani, sio imani za roho ama nafsi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni mambo ya kisaikolojia na ni mambo ya akili, kwa sababu tunaihusisha akili sana. Kwa kumalizia, Brother Kalungu, katika vitu vingi ambavyo tumevizungumzia kuna kitu kimoja kizuri tumekizungumza ambacho Charles pia alipata kuuliza swali kuhusiana na meditation.
Naam. Okay.
Mtu anaweza akajiuliza, tumeelezea meditation ni nini, lakini kwa nini ufanye meditation? Kuna faida gani za kufanya meditation?
Faida kwanza ni vizuri zaidi kwa kila mmoja kufahamu kwamba meditation inasaidia sana kuweka akili yako sawa. Unajua kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba akili yetu au ubongo wetu una limit au una ukomo wa misamiati. Kuna kamusi ya ubongo ambayo ina ukomo wa misamiati 35,000.
35.
Umeona? Kwa mfano wewe kwa siku moja akili yako ina uwezo wa kuhifadhi taarifa GB 34.
Oh. GB 34. Na sisi tunatumia GB ngapi katika hizi 34?
34. Sisi manake itategemea pia na aina yako ya nani ya uwajibikaji, labda unasoma au taarifa zozote. Kama nilivyokuambia kwamba taarifa hasi zinapata nafasi kubwa kuingia kwenye ubongo wako.
Lakini hatuzimalizi hizi.
Hizi zinaisha kabisa yani. Kwa hiyo unaweza kuwa umeingiza taarifa hasi kuliko chanya. Kwa maana yake mzani ule au zile level au asilimia maana yake 77 kwa 23. Kwa hiyo taarifa hasi ni 77, taarifa chanya 23. Ila unaweza ukazipindua 77 zikawa chanya, hasi ikawa 23.
Swali langu lilikuwa nataka kuwa hapo, napimaje sasa katika kupata hizi hasi na chanya?
Sasa ngoja nikujibu kwanza kwenye umesema kuna meditation.
Kwenye meditation faida zake.
Faida zake ni kwamba inasaidia wewe kuweza kufuta taswira au mitazamo hasi katika fikra zako. Umeona? Kuna kitu kinaitwa self talking, kwamba ile nadharia au namna ya kuzungumza na wewe mwenyewe.
Zungumza mwenyewe.
Sasa kama taarifa hasi zinaingia kwenye ubongo wako, kuna namna pia unaweza ukazizuia. Kama zina nafasi ya kupenya kuingia kwenye ubongo wako, unaweza ukazuia, kwa sababu kila kitu kinaanza kwa kutazama au kwa kusikia, alafu kinaingia kwenye ubongo, kinafanyiwa kazi, kikizidiwa sana kinashuka kwenye moyo, alafu kinaanza kuuma.
Yeah.
Unaona? Kwa ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza pia wewe ukabadilisha namna ambavyo unavyopokea taarifa, au unaweza pia ukapunguza kiwango cha matumizi ya kauli fulani, au ukapunguza kuweza kutembelea mazingira fulani ili kuweza kuifanya akili yako iwe sawa sawa.
Iwe sawa sawa.
Kwa sababu kuna watu ambao wameambiwa na watu na watu ambao wanawaamini, labda wazazi, pengine ndugu, jamaa, marafiki, kwamba wewe huwezi, au umekulia mazingira ambayo unaona kabisa watu hawawezi kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ili unawe uweze kuondokana na hiyo hali, lazima upate muda kwenda kumeditate na kuanza kutafakari, hivi kweli mimi siwezi kweli?
Siwezi kweli.
Mbona na kila kitu au na kila sababu ya kuweza.
Yeah.
Kwa hiyo unapo meditate, maana yake unaifanya pia akili yako Ianze kufanya nani kazi zaidi ya vile ambavyo ilivyozoea. Umeona? Kwa sababu ubongo wetu una uwezo wa kufanya kazi vizuri zaidi na tunavyodhania.
Sawa, Chazi, tutakuja kwako, tutakupa nafasi hiyo. Tunapimaje hapa? Tumalizie hapa Kalungu. Tunapimaje zile hasi, taarifa hasi na taarifa chanya zinazoingia katika akili yetu?
Kiwango cha nani cha amani ndani yako.
Cha amani. Kwa unapokuwa na amani maana yake ndani mwako kuna taarifa chanya.
Kabisa kabisa.
Kukiwa hakuna amani, taarifa zilizopo ni hasi.
Itategemea pia, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kuwa na amani, wamejaza nafsini mwao labda pengine maneno yasiyofaa au pengine, yani kwa kifupi ukiwa na amani ndani ya nafsi yako maana yake unakuwa na nani?
Yeah, nilikuwa nataka niongezee hapo kwamba kuna ili wazo kwamba meditation ni mambo ya wazungu. Hapana. Yaani meditation hata mimi naweza nikafanya meditation, haina connection na unaingiza kiasi gani au ni mambo ya kizungu, hapana. Yaani watu tuanze kulichukulia kwamba ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya watu labda wakaambia naenda kufanya meditation, anaona yani kama mzungu yani. Kumbe Sio mambo yetu hayo, unajua.
Mambo ya kizungu, sio mambo yetu hayo.
Kwa hiyo nadhani watu waliangalia hili kwa mtizamo chanya kwamba meditation haina connection na hali yako ya kiuchumi.
Yeah. Maisha mazuri labda, yeah.
Yeah, no.
Mtu yote anaweza kufanya meditation.
Mtu yoyote, hata mimi naweza nikafanya meditation, hata wewe ndugu mtangazaji unaweza kufanya, mtu yoyote. Yeah.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo ambavyo tunahitimisha Je Wajua kwa kupata faida ya kuweza kufahamu kuhusiana na deja vu, hali ya kawaida kabisa ambayo huwa inatokea kisaikolojia, mwanasaikolojia amepata kuweza kutujuza hapa, lakini pia tumepata kufahamu faida za meditation. Najua pengine wapo ambao walikuwa wafahamu kama kuna faida katika kufanya meditation, lakini leo hii tumepata fahamu faida za kufanya meditation, na naamini mimi pamoja na mtazamaji wangu baada ya hapa tutaanza kufanya meditation. Mimi sina la ziada tena, kwa niaba ya wote ambao wameshirikiana nami kuhakikisha kipindi hiki unakipata mubashara kabisa. Jina langu ni Ali Mfaume, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi unavyoendelea. Bye bye.